Akusaidie ugeuzwe kabisa uwe mtu mwingine katika jina la Yesu.
Amen.
Usiwe ni mtu yule wa mwaka jana na mwaka juzi. Naongea na sawa sawa.
Amen.
Tangu nilipojifunza hatua hii na somo hili, tangu nilipoelewa sawa sawa, aina yangu ya maombi imeshageuka sasa hivi, imeshageuka, imegeuka sasa hivi, imegeuka. Aina yangu ya maombi sasa hivi asilimia kubwa nikiwa kwenye kuomba, e Bwana, unichunguze, unijue kukaa kwangu, kufikiri kwangu, kuenenda kwangu, unitakase, unisafishe Bwana, nikae ndani yako, nikupendeze wewe. Maana nimegundua kuna kitu cha tofauti ambacho nilikuwa bado sijakigundua. Kwa kadiri nitakapokaa kwenye eneo la kumcha Bwana na kumpendeza, sita struggle utakatifu, sitateseka na utakatifu, na mambo mengine yote ambayo ninayatamani yatakuja tu, yatakuja. Sababu kwanza ni eneo la mahusiano yangu na Mungu. Hilo ndio eneo la muhimu sana. Eneo la mahusiano yangu na Mungu ndio eneo la kwanza. Naongea na mtu sawa?
Amen. Amina.
Unataka Mungu akubariki, anayetoa baraka huna mahusiano naye. Unataka Mungu akuinue, anayeinua huna mahusiano naye. Unapoteza muda. Badilisha hayo maombi. Naongea na mtu sawa? Badilisha hiyo ajenda. Ajenda iwe kwanza kumpendeza yeye. Ajenda iwe kwanza kutembea katika kusudi lake. Sema amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Roho ya uchaji ikikaa ndani yako itakusaidia kuishi kwa utakatifu, itakusaidia kuwa na hofu ya Mungu, itakusaidia kumpendeza Bwana. Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Roho ya uchaji ikiwa ndani yako itakusaidia kuwa mtu wa ibada.
Amen.
Kwa sababu gani? Ile hofu ya Mungu iliyo ndani yako ile inapelekea uwe na moyo wa ibada. Naongea na mtu sawa sawa? Unajua kwenye kiwango ambacho Wakristo wengi leo hatumuoni Mungu, si kwa sababu Mungu hayupo. Wakristo wengi leo hatumuoni Mungu ni kwa sababu tumemisi eneo la ibada. Eneo la ibada hatujakaa. Hatujakaa sawa sawa eneo la ibada. Sisi ni watu ambao hata tukija kanisani hapa we check time, we check time. Check time. Jumatano ile 12 kamili imeingia. Eneo la ibada kwetu limekuwa na shida. Sikiliza, ukitaka Mungu akuinue na akubadilishe uwe mtu mwingine, Mungu akupeleke mahali pengine, kwanza eneo la ibada. Kuna vitu hatutaomba watumishi wa Bwana. Kuna vitu hatutapigilia watumishi wa Bwana kama tutaboresha eneo letu la ibada. Tukiboresha eneo letu la ibada, maanake Mungu anahusika, Mungu anakaa mahali kwenye ibada. Mungu hapo ndo mahali pake. Kwa hiyo tukipaboresha sawasawa, Mungu atakuja na atafanya yote tunayohitaji.
Amen.
Kwanza kuboresha eneo la ibada. Roho ya uchaji na kusaidia kuwa na maisha ya ibada. Anasemaje kwenye Zaburi ya 122? Anasema nina furaha waliponiambia. Hebu soma hiyo.
Twende nyumbani mwa Bwana.
Wa kwanza, mtumishi wa Bwana.
Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Hey, I was glad when they said to me, eh?
Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahi. Kuna watu hapa ukimwambia ibada hafurahii. Hafurahii, anaanza kuwaza. Itakuwaje na yule amenikwaza, namchukia yule kiongozi wa ibada yule, itakuwaje? Kwa anaanza kuwaza mambo mengi, ana figure out a lot of things. Itakuwaje? Itakuwaje? Yaani maana yake yeye hana furaha. Sikiliza, kiwango chako cha furaha, yaani ukitaka uwe na kiwango kikubwa cha furaha ni ile roho ya uchaji iliyo ndani yako. Pale unaposikia habari ya ibadani, ukiwa na roho ya uchaji ndio pale ambapo imefika Alhamisi, alafu unaona Jumapili ni mbali mno. Yaani unatamani ifike Jumapili nikamlilie Bwana, nikamwabudu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya uchaji iliyokaa ndani yako. Lakini ukikosa roho ya uchaji inapofika Jumamosi, unatamani igeuke iwe Jumatatu ili uvuke Jumapili usiende ibadani. Kwa hiyo wewe moyo wa ibada hauna, na kwa sababu hauna roho ya uchaji, Jumapili ukifika unatafakari, unatafakari. Saa 1 unatafakari, saa 2 unatafakari, saa 3, saa 4, saa 5, saa 5:30, saa 6 na ibada itakuwa inakaribia kuisha. Kwa hiyo sitaenda mpaka wiki ijayo. Maana moyo wa ibada hauna. Oh, sio kuongea na watu ndani.
Kuna maeneo ndugu yangu hautafika mpaka pale umebadilisha mfumo wako wa maisha. Ibada kwako imekuwa kipaumbele.
Amen.
Ibada kwako imekuwa ni maisha yako.
Amen.
Mungu hakukuita hapa ili ukae kwenye benchi. Mungu alikuita hapa ili umwabudu yeye.
Amen.
Mungu alikuumba hapa, hakukuumba ili uje ukae hapa tukutazama unavyovaa na kupendeza. Mungu alikuumba na kukuleta hapa ili umwabudu yeye. Kwa hiyo roho ya uchaji inakusaidia kutengeneza moyo wa ibada. Hata wakati ukiambiwa kwa habari ya ibada utasikia furaha kama Daudi anavyosema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Maana unasikia enjoyment, unasikia raha kukaa magotini pa Bwana, unasikia raha kumwabudu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya uchaji iliyo ndani yako. Ninakuombea Bwana akusaidie uwe na roho ya uchaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akusaidie roho ya uchaji ikae ndani yako.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Ukipuuzia hiyo never, hutotoboa. Hutotoboa. Nasema wewe anasema tu, okay. Kazi yangu by the way ni kusema. Sina kazi nyingine, si ndio hiyo? Na ndio mbinguni nitaulizwa, ulisema baba? Mbona ulipunguza punguza? Nitamwambia nilisema, niliwaambia moyo wa ibada. Hawakusikia. Mimi nifanyeje? Mimi kazi yangu sikusema. Hey, mimi nimewaambia hawakusikia, nifanyeje? Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, tumaliza hapo. Kumbukumbu la Torati 6:1-2.
Biblia inasema upate kumcha Bwana Mungu wako,
Upate kumcha Bwana. Kumbukumbu la Torati 6:1-2.
upate kumcha Bwana Mungu wako,
Upate kumcha Bwana Mungu wako,
kushika amri zake zote
kushika amri zake zote
na sheria zake ninazokuamuru wewe,
na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao
wewe na mwanao na wana wa mwanao,
na wana wa mwanao
siku zote za maisha yako,
siku zote za maisha yako.
tena siku zako ziongezwe.
Tena angalia anaposema ukishamcha Bwana ukazishika sheria zake, alafu ukawafundisha na watoto wako, yaani hauishiwe mwenyewe. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Unamfundisha na mtoto wako. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Hauzishiki wewe na watoto na wajukuu unawafundisha. Anasemaje? Tena ukizishika, tena ukamcha Bwana, ukawafundisha na watoto wako. Anasemaje? Anasema na mwana wa wanao, maana yake ni mjukuu, si ndio hivyo? Alafu anasemaje? Siku zote za maisha yako, tena siku zako zifanyaje?
Ziongezwe.
Utaishi maisha marefu ukimcha Bwana.
Amina.
Utaishi maisha marefu ukiwafundisha watoto wako kumcha Bwana. Utaishi maisha marefu ukizijua sheria za Bwana.
Amina.
Hivi unafahamu kwa nini miaka ya kuishi duniani imepungua? Kasoma Biblia yako vizuri utaelewa. Anza kitabu cha Mwanzo, Adam na Hawa waliishi miaka mingapi? Alafu nenda kina Nuhu hapa. Nenda endelea kusoma Biblia kina Ibrahim. Endelea kusoma Biblia utagundua miaka ilikuwa inapungua. Kwa nini inapungua? Kwa sababu ya kitu kimoja tunaita dhambi. Waliacha kumcha Mungu. Kwa sababu wameacha kumcha Mungu, miaka ikapungua. Mpaka tunafika kwenye kitabu cha Zaburi, Mungu anasema ni miaka 70 ukiwa na nguvu ni ngapi?
80.
Kwa sababu wameacha kumcha Bwana. Ukitaka miaka yako iongezeke, uwe na umri mrefu, endelea kumcha Bwana. Una miaka 90 tukikucheki ni kama mama hivi ama binti wa miaka 35.
Amina.
Mungu amekugeuza, amekubadilisha. Tukikucheki wewe ni baba una miaka, yaani umri wako kabisa ni baba wa miaka 88. Lakini tukikuangalia ni kama kijana kijana hivi ambaye una miaka 35, maana unaruka katika Bwana. Mungu akusaidie na wewe roho ya uchaji ikae ndani yako ukaishi miaka mingi. Sema amina.
Amina.
Ndio pale anaposema kwamba yeye anarejeza ujana wetu kama nini?
Kama tai.
Ndio hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakusaidia unaongea. Kwa hiyo mafanikio, maongezeko yatatokea kwa sababu umeamua kumcha Bwana.
Ni maombi yangu Mungu akusaidie kuanzia leo. Hii roho ya maarifa ikae ndani yako na roho ya kumcha Bwana ikae ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akusaidie uka experience mafanikio. Mungu akusaidie miaka yako ikaongezeke.
Amen.
Mungu akusaidie ukawe na ustawi na ukafanikiwe.
Amen.